Mwanaume yuko peke yake, yaani rais yuko hapo, mawaziri wako hapo, wanajeshi wako hapo, wamemzingira jamaa. Na sababu wameshindwa wote wakae hapo, asitoke hata mmoja. Amina. Wakabaki pembeni. Jamaa naye akajenga madhabahu ya Mungu iliyoharibika, akakumbuka kwamba Mungu ni Mungu wa Israeli. Israeli alikuwa na watoto kwa ngapi? 12. Akachukua ile, akatafuta mawe 12 kwa hesabu ya majina ya wana wa Yakobo. Haleluya. Akajenga madhabahu Eliya, akaweka ng'ombe juu yake, akamkatakata, akamwambia wekeni maji mengi. Wakamwaga pipa la kwanza, pipa la pili, pipa la tatu, pipa la nne. Yani pana maji ni moto, pana maji ni moto. Eliya akasema sawa, sasa kaeni pembeni. Wakakaa pembeni. Mwanaume akajikunja, akapiga magoti, akajikunja, akajikunja, alete heshima ya Mungu ambayo mbuzi na songwe imeharibika. Akajikunja mwanaume, akajikunja mwanaume, akamwita Mungu ya kwamba Mungu leo inaijulikane kati ya makuhani wa bahari na Mungu anayekuabudu. Eliya kaomba, Eliya kuomba, wala kuomba sana, mbingu za Bwana zikatumana. Sekunde moja moto ukawaka, ukalamba sadaka hadi yale maji. Upige Yesu makofi. Mungu, huyo ndiyo Mungu yupo ng'ambo ya sayansi, huyo ndiyo Mungu yupo ng'ambo ya sayansi. Jaribu lako ambalo linasumbua moyo wako, bado Yesu hajabadilika katikati ya changamoto yako, bado Mungu anaweza. Sema Yesu anaweza, huyu Yesu anaweza, Yesu anaweza. Wana wa roho bado hajafa, Mungu wetu ni hai, kaburini hayupo. Yesu anaweza, wateule bado anaweza, huyu Mungu anaweza, anaweza. Yale alitenda kwa Eliya, naomba asubuhi ya leo atende kwako, atende kwako, atende kwako. Ikiwa moto ulishuka ukalamba ile miungu, asubuhi ya leo ikalambe mateso yako, yarimbe, irambe, irambe. Namuona Yesu akimaliza misiba ya watu, akiramba mateso ya watu, akiramba giza na uchawi havikuwezi ukiwa na Yesu. Giza na giza havikuwezi. Tembea na Yesu tu. Haleluya, haleluya. Eliya, mtu mmoja, biashara ikaisha, akasema nileteeni hapa, nileteeni hapa, wanionea sana, wanitesa sana. Akakamata wote 450 akala shingo. Wachawi wako leo waliwe shingo, watolewe shingo, watolewe shingo, watolewe shingo kwa jina la Yesu, watolewe shingo, watolewe shingo, watolewe shingo, watolewe shingo, watolewe shingo. Anayekuotea leo akaotewa na yeye, na kila mtego ambaye amekutegea wewe leo ategwe yeye kwa jina la Yesu aliye hai. Kila mitego ambayo wamekutegea sirini kwenye ulimwengu wao, ninapasua kwa jina la Yesu, ninapasua kila mitego, naipasua, naipasua kwa jina la Yesu. Kila mtego, njama zote za mateso kwako nazipasua kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Akawakusanya wote, akakata nini? Vichwa vyao. Biashara yao ikaishi hapo. Biashara yao ikaishi wapi? Ikaishi hapo. Yezebeli akasikia kwamba eti Eliya ameua watu wake. Yezebeli askofu wa hayo majamaa ya mizimu, amin, askofu, amin, alikuwa mke wa mfalme, sawa, amina jamani.
Aliyeweka kwenye ngome ya mfalme wale majamaa, aliposema kwamba Elia amechinja wote, ndipo naingia sehemu ya muhimu. Aliposikia Elia amechinja wote 450, moyo wake ukalipuka, naye akatoa tamko kwamba kesho panapo majira yale yale ambayo umewatenda watu wangu, majira yale ambayo umewatenda waganga wangu, na wewe kesho Elia nitatoa shingo yako. Elia akasahau kwamba yeye ndo aliyewachinja 450. Imani tena ikatindika. No, somo langu liko. Imani ya Elia tena ikayoyoma. Akanyong'onyea. Akanyong'onyea. Na mtu huko hapo, yaani kakuombea vizuri kabisa kufunguliwa, alafu usiku majamaa yanakujia kwamba sawa, ni kweli leo kanisani utushinda, usiku huu hutaamka kesho asubuhi. Na kutangazia wewe utaishi. Amina. Wewe utaishi. Madamu umeingia hapa ndani, wewe utaishi. Hata kama ulikuwa wakufa, wewe hutakufa. Amina. Yesu anasema utashiba miaka. Sioni wakufa ndani hapa. Sioni. Yuko wapi? Sioni wa kumzika. Mzike yupi? Mzike yupi? Yupi ni mzike? Mwanangu, hawakuwezi hao. Hawakuwezi hao. Nawaona hawakuwezi hao. Utaishi. Sema neno. Haleluya. Amen na Mungu. Kwa hiyo Yesu ni Bwana. Elia akanyong'onyea. Wakati ananyong'onyea akakimbia. Kwa maana mwanangu, usikimbie changamoto. Usikimbie changamoto. Usikimbie hicho ambacho unakipitia. Mungu ana mlango.
Amina.
Usikimbie mama kwa ndoa. Hilo unaoliona mbele za Mungu ni dogo sana. Dogo mno. Dogo sana hilo unalopitia. Sio kubwa kabisa. Isitoe kwa Mungu. Yule Mungu alikupokea mwaka jana, hata mwaka huu pia atakupokea. Amini hivyo. Usitindike imani. Usitindike imani. Ona mtu mmoja ni wakati mgumu, usitindike imani, acha kuchoka hiyo hali. Hiyo hali haitadumu kwako. Ayubu 19:25 anasema najua mtetezi wangu yu hai. Amen. Mtetezi wangu yu hai. Kanisa, mtetezi wako yu hai. Yu hai, mtetezi wako yu hai, wana wa Roho. Yesu bado hafa, yu hai. Ayubu katikati ya mlima mzito, hiyo Ayubu 19:25 tushafika mwanzo pale. Amina. Akasema najua mtetezi wangu yu hai. Wachawi msinitishe. Waambie wachawi msinitishe. Ugonjwa usinitishe. Umasikini usinitishe wewe. Nitainuka mimi. Mimi ni tajiri Bwana. Mimi ni tajiri Bwana. Mimi ni tajiri Bwana. Amen. Hallelujah. Uwe na ukiri kama wa Ayubu aliyekiri kwamba najua mtetezi wangu yu hai. Najua baada ya ngozi yangu kuchakaa, Bwana atanirejeshea tena. Haleluya. Ayubu haku give up. Hakukata tamaa. Alisimama na Mungu wakati wa jaribu lake. Alisimama na Mungu. Alipitia, akafiwa watoto wote. Ayubu watoto wote akafiwa. Alikuwa na mbuzi 3,000 zikafa zote. Alikuwa na kondoo 4,000 zikafa zote. Alikuwa na ngamia 500. Ngamia kwa leo hii ngamia alikuwa na taksi 500. Taksi ngapi? 500 zikafa zote. Haleluya. Amen.
Na punda za kulimia zilikuwa za kutosha, zikafa. Sawa. Hapo alikuwa na ng'ombe za kulimia pia 500, maana madume yale 1000 ya kulimia. Kwa alikuwa tajiri mzuri, sio maskini. Shetani akalamba vyote. Nisikilize, anasema nalitoka uchi wa Mungu, rudi tena. Ayubu katika hayo yote hakumtenda Mungu dhambi. Wakati alijaribiwa, wale watu watatu wa muhimu walisema naye, amina, kwamba yamkini ni dhambi, wakamhubiria Ayubu, lakini Ayubu akasema na Mungu. Katikati ya changamoto alikaa na Mungu, katikati ya mlima alikaa na Bwana, katikati ya zuba kubwa alimngoja Bwana. Saa ilifika, Ayubu alipata watoto wazuri weupe, ni kiasi hapo wafikiri, yaani walikuwa weupe sawa, kuliko wale wa kwanza walikuwa weusi kama mimi hapa, sawa. Amen. Wale wa kwanza alizaa mtoto tuzungu tuzuri, sawa. Wa kwanza walikuwa wazinzi, aliowazaa hawakuwa wazinzi tena, sawa. Amina. Wa kwanza walikuwa hata Mungu hawamjui vizuri, wala Mungu aliruhusu pia wafe, lakini wa pili walikuwa watumishi wa Mungu wote. Jamaa alirudishiwa utajiri maradufu kuliko wa kwanza. Na kuombea rejeshewa ndoto yako, rejeshewa ambavyo uliibiwa na wachawi, rejeshewa mwana wa nyumba hii, rejeshewa haki yako, rejeshewa mara ya pili kwa jina la Yesu.